Kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG katika mji wa Mugumu wilayani Serengeti mkoani Mara limeadhimisha miaka 85 tangu kuanzishwa hapa nchini na miaka 24 tangu kuanzishwa hapa wilayani Serengeti. Akizungumzia maadhimisho hayo, mchungaji na askofu Sospeter Lukumbuza wa jimbo la Mara Magharibi amesema maadhimisho hayo yamefanyika kwa tukio la kukabidhi nyumba kwa familia ya mchungaji Sino ambaye alikuwa ni mwanzilishi wa kanisa hilo hapa wilayani Serengeti.
Mimi ninaitwa mchungaji Sospeter Daudi Lukumbuza, ni mchungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, kanisa la Serengeti Revival Mission Church hapa Mugumu mjini. Kanisa hili leo tuna maadhimisho ya kanisa letu la Tanzania Assemblies of God kutimiza miaka 85 tangu kuanzishwa, na sisi tumeadhimisha kanisa letu kutimiza miaka 24 tangu kuanzishwa. Kanisa hili lilianzishwa mwaka wa 2000 na mpaka leo lina umri wa miaka 24. Na leo nina furaha sana kwa sababu siku ya leo kwenye maadhimisho yetu tumefanya jambo kubwa la baraka la kulipa deni la kiwanja hiki cha kanisa. Mchungaji mtangulizi aliyekuwepo aliuza kiwanja chake eneo la Rotia katika wilaya ya Karatu na kununua kiwanja hiki cha kanisa, na baadaye yeye aliondoka na nilikuja kukiwa na deni hilo. Na miaka yote hii tumekuwa tunaabudu tukiwa na hili deni. Lakini leo tunamshukuru Mungu kwamba tulifanikiwa kununua kiwanja na kujenga nyumba na kuikabidhi hiyo familia leo tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka wa 2024 kama sehemu ya maadhimisho ya kanisa letu la Serengeti Revival Mission Church kutimiza miaka 24. Tunamshukuru Mungu sana ambaye ametuwezesha kutimiza jambo hili, lakini pia ninawashukuru sana wazee wa kanisa, wameshirikiana pamoja na mimi, wameonyesha moyo wa kujitoa na kujituma mno, wamefanya kazi kubwa kwa ajili ya michango na kuhakikisha kwamba ujenzi wa nyumba hiyo unatimilika na tunalipa deni hilo vizuri na kuifanya hiyo familia ifurahi na kujisikia vizuri. Tunamshukuru Mungu, familia wamepokea nyumba leo na wamefurahi sana na wamejisikia vizuri, jambo ambalo hawakulitegemea. Wameona jambo kubwa ambalo Mungu amewatendea kwenye maisha yao kupitia kanisa letu la Serengeti Revival Mission Church.
Tumefurahi leo, japo ni miaka mingi imepita, kwamba tulikuwa tumesubiri tukiahidiwa watatutengenezea nyumba walioahidiana na marehemu baba yetu. Tumesubiri kwa muda huo wote, lakini leo Bwana amefungua mlango, tumefanikiwa, tumepokea hiyo nyumba kwa furaha, familia kwa pamoja, mimi nikiwa mojawapo katika familia hiyo. Tunamshukuru mchungaji Sospeter pamoja na wazee, pamoja na baraza lote la kanisa na wachungaji na walioshiriki wote kwa pamoja kutimiza jambo hili. Tunaamini kwamba Mungu atawabariki. Niwabariki kwa wote, kanisa lote, Mungu awaongezee baraka maradufu. Hatuna chochote cha kuwalipa isipokuwa Mungu atawabariki zaidi ya hayo. Mbarikiwe na Yesu.
Asifiwe. Mimi naitwa Pastor David Joseph na nimeambatana na familia ya baba yetu Mchungaji Sino katika tukio hili la kukabidhiwa nyumba na kanisa la TAG Mugumu kwa mchungaji Sospeter. Kwa kweli tunamshukuru sana Mungu na tunamshukuru pia na mchungaji pamoja na kanisa kwa jinsi ambavyo wamejitoa na siku hii ya leo kutukabidhi nyumba ambayo wameijenga kwa ajili ya familia ya baba yetu mchungaji Sino. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Kwa jina naitwa Mwalimu John Werema, naam, ni mshirika wa kanisa hili la TAG Mugumu. Pia tupo kwenye maadhimisho ya miaka 85 ya miaka ya TAG. Shukuru Mungu ametutia nguvu, ametusaidia.
Kwa majina naitwa Rehema, ni mshirika wa kanisa la Serengeti Revival Mission Church TAG Mugumu mjini. Tunao furaha kubwa sana kwa siku yetu hii ya leo kama kanisa letu la Tanzania Assemblies of God tunafanya maadhimisho ya miaka 85 ya tangu kuanzishwa kwa kanisa hili Tanzania. Lakini pia ni pekee kabisa jambo ambalo pia ni kubwa na zombo tumelifanya kama si kanisa la Serengeti Revival Mission Church kwenye maadhimisho yetu haya ya miaka 85 ni kuweza kumkabidhi mjane wa mchungaji Sino nyumba ambayo ni deni la kiwanja hiki ambacho tunakitumia kwa ajili ya kumwabudia Mungu wetu.
Tumemkabidhi mama mchungaji Sino anaitwa Victoria Karinge nyumba iliyoko mtaa wa Bomani yenye thamani ya shilingi milioni 25. Kwa hiyo hilo nalo ni jambo la kumshukuru Mungu, na kiukweli jambo hilo limekuwa la muda mrefu, tulikuwa tumeahidi tutamfanyia, lakini leo tulivyolitimiza, kwa kweli kila mmoja wetu anayo furaha kubwa sana. Lakini ni washukuru washirika kwa namna walivyoshikamana, walivyochangia michango yao ya hali na mali ili kufanikisha jambo hili. Lakini vile vile mchungaji wetu alikuwa jambo hili limemuondolea amani, lakini baada ya kulitimiza leo, kwa kweli anayo amani ya kutosha. Na sisi washirika wake tunatembea vifua mbele kwa sababu tumeshaondoa hiyo nadhiri, na sasa tunaamini mambo mengine ya kikanisa sasa yataendelea. Maana kabla jambo hilo kufanyika tulikuwa tumejiwekea limit kwamba sasa tusifanye jambo lolote mpaka hilo lifanyikiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
An Mungu lo ahluf misbara mugi
Anasema anamshukuru Mungu katika mambo hayo yote aliyoyaona.
Wewe usimwekee mama maiki, weka naye tu.
Mungu lo ahluf misbara mugi ka aran diri diri.
Anasema anamshukuru Mungu kwa sababu ya haya yote aliyoyaona kwa macho yake.
Mugi temero garba te hamungu.
Haya yote ameyafanya Mungu.
Pamoja kwa ni Mungu ya
Pamoja na Mungu
mchungaji lo ahluf mis pamoja na familia ros.
anamshukuru Sospeter pamoja na familia yake.
Mungu lo asu'i
Mungu awabariki mno
ne kanisa ruslemero asma iskilos gera te haboga asrana
pamoja na kanisa, kwa sababu yeye peke yake asingeweza kufanya hili jambo.
ala mukosun wa daba ba isun wa dawa o
Kwa sababu tu washirika wameamua kumshika mkono mchungaji, wakafanya jambo hili kwa pamoja,
waklelu makawat angar do ikusa aran
ndio maana tumeona jengo hili.
ala bati etemero moguno sobe
Katika haya yote Mungu awabariki mno.
kanisa do
Mungu awaongezee.
Mungu lo sobe zaidi tigani o ka eso bato.
Hana la kusema zaidi ya hilo isipokuwa anayebariki ni Mungu. Pamoja na hilo moyo wake umewabariki, hivyo Mungu atawabariki zaidi.